Pale WCB kuna wasanii, mmewaza kuongeza wigo hata kwenye Diamond, tuchukue hata mtu mwingine, sio kila siku Diamond anakula miaka 5, tumuone hata Mbosso naye anakula pale au nani.
Sawa sawa. So nitaanza swali la kwanza. Asante kwa swali zuri. Na kwa hii miaka 5 nadhani hata nyinyi wenyewe ambao mko hapa, watu wa media, wapenzi wa soda zetu ambao wako sokoni, watumiaji wa viburudisho vyote, nadhani mnaweza kama mmeona kwamba katika miaka hii 5 kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa bidhaa yetu ya Pepsi au na bidhaa zetu zote kwa pamoja za SBC Tanzania Limited. Kupitia ambasada wetu tumeweza kutumia kampeni tofauti tofauti kuweza ku communicate na kuweza kutoa information ya kampeni ambazo tunazifanya, na kikubwa zaidi ni kwamba vivyo tumeweza kutumia hata Wasafi kuweza kuwafikia Watanzania katika mikoa yote ambayo tumekuwa tukizunguka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mafanikio yetu sisi, asiwezi kushare numbers, lakini yameweza kufanya Pepsi ikawa ni soda pendwa sana Tanzania, chapa pendwa sana Tanzania. Pepsi sasa hivi tunaamini kwamba ni pamoja na uhusiano mzuri ambao tumekuwa tukifanya pamoja na Diamond pamoja na Wasafi, timu nzima. Now, yes. Na tunaposema kweli tunakubali kuna wasanii wengi na ambasada wetu amekuwa akiwaleta mbele kwamba tunaweza kufanya kazi na wengine na wengine na wengine, lakini imekuwa ni mipango tu ambayo bado haijakaa sawa. Baada ya muda tunategemea maybe tunaweza tukawa na roster kubwa zaidi ya wasanii kutokea Wasafi na hata ikiwezekana hata wengine, kwa sababu lengo la Pepsi ni kuweza kutumia tasnia hii ya muziki kuweza kuwafikia wapenzi wa soda zetu na kuweza kusherehekea pamoja na kuweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri hivi karibuni. Sio nimeweza kujibu swali lako? Ndio.
Karibu swali jingine. Karibu.
Asante. Naitwa Mponela Abel kutoka Clouds TV.
Ndio Mpone.
Swali langu lilikuwa kwa Diamondplatnumz.
Sawa.
Amenifurahisha hapo, amesema amefurahi yeye pia kupatana na kampuni ambayo kimsingi inafanya vyema kwenye branding na inamtendea haki pia, hata yeye mwenyewe anakuta vitu vyake vinakwenda na SBC pia na wenyewe mambo yao yanakwenda. Hii ni product from Tanzania. Hatumaanishi kwamba tuwasanue companies zingine, lakini anaiona taaluma hii ya branding and packaging kwa products za Tanzania mbele ina wigo mpana kwa kiwango gani kwenye kutimiza ndoto za artists kwa upande wake?
Kwanza kabla hata kujibu, kwanza nipongeze pia sana SBC Pepsi kwa kuona tushirikiane na Diamond kufanya shughuli hii. Kama msanii na mimi kama msanii tu, lakini nawakilisha kacha kwa Diamond, nawakilisha wasanii wote. Kwanza kwa wao kuwa na moyo na imani hiyo ni kitu cha kuwapongeza, nikisimama kama upande wa tasnia ya wanamuziki. Na unajua wanamuziki tunaposhirikiana makampuni na makampuni wakitokea kama hivyo wakazungumza namna bidhaa zao zinaenda vizuri kwa ushiriki wetu, inaongeza heshima kwanza katika sanaa, lakini pia inaongeza pia pato katika tasnia ya sanaa, na pia kuwafanya hata makampuni mengine kuona kwamba kumbe wanaweza kuwatumia wasanii katika namna sahihi, njia nzuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo rai yangu pia kwa makampuni mengine au vipi bwana, kuna wasanii mbalimbali wanapoona yani watutumie, kwa sababu sisi wasanii jukumu letu au moja ya karma ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ni kuzungumza na wananchi, kuzungumza na watu. Tuna njia rahisi za kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa wakati mwingine kuliko kuzunguka kutumia njia ndefu ya kufikisha information kupitia msanii, kuzungumza naye, inawezekana pia hata wewe kama mwenye kampuni ukapunguza cost ya kufanya hizo promotion, msanii akapata na wewe ukapata ukafanikiwa. So hichi kitu ni kikubwa na kinazidi kuongeza namna kubwa katika tasnia ya muziki na burudani kwa jumla.
Karibu.
Okay, hili hapa linaenda kwa Diamond.
Sawa.
Hongera.
Nashukuru.
SBC wanahusikaje kwenye kukusaidia hasa kwenye muziki wako? Mfano, kuna kampuni ilishaongea inaweza kukusaidia kwenye collab mfano na wasanii wa India. Kwa kwenye miaka 5 wanahusika vipi labda kusaidia collab na baadhi ya wasanii ambao pia wako kwenye brand yao hiyo hiyo lakini nje, labda kama brand ya Pepsi, lakini nje, mfano tumuone hata Neymar kwenye video na Diamond kapita pale au ametokea, ushirikiano huo kusaidiana kwenye muziki.
Alright. Takwambia kitu kimoja, unajua kila watu wanakuwa na ma contract zao hivyo, na sasa wewe mwenyewe pia kama msanii na management yako ni kuona unatumiaje hiyo fursa katika kujiongeza katika vitu mbalimbali.
Pepsi imekuwa zaidi ya familia kwangu mimi. Kuna vitu vingine ambavyo kiukweli unajua tena huwezi kuvisema hapa hadharani. Lakini vitu vingi labda niende mbali, mimi Pepsi na bahati mpaka kutengenezewa cheni na cheni yangu Pepsi nakuja. Sasa unajua ukijua cheni very expensive bana. Kwa nje yule mtu pa. Sababu unajua eh? Waliniambia toka tunaanza sema unapenda cheni tukutengenezee cheni. Ona hivyo, very expensive cheni. Sasa hiyo nikupa tu mfano, lakini matamasha mengi mengine ya nje unajua makubwa ambayo yanadhaminiwa na Pepsi. Mara nyingi sana Pepsi kwa nami tunazungumza kama kwenda kuperform, na nadhani mshahara kwenye matamasha mengine hatuyasemi tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, manake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kulikia mdomoni unakosa akili hauna. Na hivyo, lakini kiukweli umeparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tuanze kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tunafanya shughuli na Pepsi. Sasa Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe, ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo tutafuta tatizo la TRA baba.
Lakini kwenye hilo la cheni tuliona watu wanajadili kwamba labda cheni zako labda sio zenyewe nini, lakini kila mtu ana comment yake. Sasa kwenye hii ambayo itakuja ya Pepsi unawaambiaje?
Mie binadamu bwana, kila mtu ana haki ya kuzungumza. Yeye mtu anamuona sawa ni yeye sema sawa. Unajua hivyo, kila mtu ana haki ya kuzungumza bwana.
Asante, naitwa Amar Masimba, natokea Mwananchi Digital. Swali langu kwa Diamond hapo kwenye na natoka kidogo naenda kwenye upande wa Wasafi Festival. Mmefanya sehemu nne so far, na katika comment ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii nyingi ni kutokana na gharama ya ubunifu ambao mnauonyesha kwenye stage ya Wasafi Festival sasa hivi.
Sasa. Yes.
Pepsi wadhamini na makampuni mengine ni wadhamini katika show ya Wasafi Festival.
Yes. Yes.
Unahisi ubunifu ambao mnaufanya na kiwango ambacho wananchi ambao wanalipia kuja kuangalia hiyo show ya Wasafi Festival, kuna uwiano wote? Na kama hakuna uwiano, ni mmejipanga vipi kukava hizi gharama ambazo zinaonekana kuwa kubwa?
Basi kiukweli kumekuwa kuna comment nyingi, watu kwanza wakisifia Wasafi Festival mwaka huu, lakini pia wakilalamika kwamba kiingilio kidogo, kama yanafanyika mambo makubwa kuliko kiingilio. Lakini nadhani kama tasnia yetu ilipo ipo katika kuonesha ina uwezo kiasi gani wa kufanya vitu kuliko kutaka kwenda kuwaminya watu chini. Unajua eh? Sasa mimi wito wangu ni wito kwa makampuni zaidi, kwa sababu unajua unapoanza kufanya revolution ya kitu ukitaka tena kwenda kuaminya na audience yenyewe hai make sense. Lakini makampuni nadhani wote sasa wanaona tulivyokuwa tukizungumza kwamba Wasafi Festival mwaka huu itakuwa tofauti ije kufanyika, na watu wanaona na wenyewe wanakiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Kwa makampuni sasa ni wakati wao wa kuleta biashara zao, tushirikiane. Kiangalia pale Wasafi Festival kuna makampuni tofauti tofauti, na kila mtu ajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba anapata airtime anayostahili, anapata, kwa sababu kampuni inapokuja kushirikiana na sisi, sio tu inakuja eti yeye hela zake eti wewe utumie hela zake, hapana. Lazima na kupitia ile shughuli inafaidikaje. So tunajitahidi kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kama anapata return inayostahili. Kwa makampuni ije iwekeze zaidi ili hawa wanamuziki na wapate, kwa sababu watu wanatumia gharama ambazo wewe mwenyewe hata uliandaa tamasha na kwa yale nilowalipa kiukweli jamani, wao wanatoa hela zao za mifukoni. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kulipwa vizuri zaidi, tunatamani tuwefanye mambo makubwa zaidi. Makampuni ije yatuwezeshe zile show za kusubiria wananchi kulipa kwa uhalisia wa maisha ya Kiafrika. Kusema subiria hela mlangoni ni uongo sana. Kwa sababu ukiangalia jukwaa tu lina cost hela nyingi sana. Jukwaa na mambo yanayofanyika kusafirisha watu, gharama za mambo tofauti tofauti. So wawekezaji, na tunashukuru pia Pepsi kikweli mwaka huu ametuwezesha sana, tofauti na miaka yote toka tuanze. Kiukweli. Na makampuni mengine tunawashukuru. Yes.
Ila mimi naona hili kama na mimi nilijibu kidogo.
Kisabu.
Labda nikujibu hapo hapo eh.
Sawa.
Ongeza tu.
Labda tuseme kwamba kwanza tunawashukuru wadhamini wote. Wote tunawashukuru. Lakini cha pili, kama swali lako ulivyouliza, msanii ana haki ya kujiongeza yeye mwenyewe kwanza. Ili mradi mdhamini akishaona userious wako kama huo mwaka huu, mwakani utajipanga vizuri hawa Pepsi.
Hatutaondoka na hii ya mazuri ya sasa hivi, tutaondoka na mazuri ya baadaye. Kwa hiyo kila msanii ajiongeze, na akijiongeza ndo anatengeneza njia yake ya baadaye. Kwa la msingi ni hilo tu nilikuwa nijazia hapo.
Labda nijazie nyingine hapa hivyo na issue yetu ya leo hapa iende sawa.
Sawa. Sawa.
Na maybe Jasper atatufikiria kuongeza budget kwenye Wasafi Festival. Naomba message ya mwamba wao leo iende vizuri, mauzo yaongezeke sokoni.
Kabisa.
Ili na sisi tukae na Jasper kidogo aongeze budget ya Wasafi
Kabisa.
Sawa.
Naomba maswali mawili ya mwisho.
Mimi naitwa Kendrick, natokea Manara TV.
Sasa
Kwanza nimpongeze Diamond.
nashukuru.
Sisi ni mmoja kati ya watu pia ambao tumezunguka mikoa yote Wasafi Festival.
Kweli.
Tumeona vitu vya tofauti. Kuanzia transportation, stages na vitu ambavyo vinafanyika, wasanii wamekuwa wabunifu sana.
Sasa. Kweli.
Lakini kulikuwa na kitu kimoja, lakini pia hapo hapo tuzungumzie issue ya Pepsi. Tumeona Diamond kuna baadhi ya mikoa kulikuwa hamna vinywaji vingine ambavyo viliingia, zilikuwa zinaingia Pepsi tu. Ni kuonesha jinsi gani ambavyo Diamond alikuwa anajaribu ku brand ma sponsors wao.
Sasa.
Kupitia issue hiyo hiyo Diamond, kuna baadhi ya watu wanaomba. Tumeona kila mkoa Wasafi Festival inapoenda wasanii wanakuwa wale wale, aidha wanapungua kidogo au wanaongezeka kidogo. Watu walikuwa wanataka kuona wasanii tofauti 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 kila mkoa ili kuwe na vibe tofauti. Sasa sijui hiyo imekaaje?
Sasa ukiangalia katika wasanii wanaenda wana rotate, lakini kiuhalisia ni ngumu sana kuacha wasanii ambao kule wamefanya vizuri ukawachukua tu just tu kwa sababu eti tunataka kubadilisha watu. Na sisi tulitangaza before kama tutakuja kwenye Wasafi Festival, kila msanii ajitahidi kuweka mawe. Na sisi kama chombo cha habari media tulisema pale